In lam nuadhima sayyida dunya faman atarawna shakhsan fil makana fil makanati a'zam
أوصيكم ونفسي بتقوى الله
fahayhata hayhata.
فاز المتقون.
Nam, kitabu ni Aljuzu Thani, Khulasa ya Nuri Lyaqin,
Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
sahifa ya 8, somo la 3, ma juria alaihi
na kumtakia rehma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam,
Alqital. Alqital, mapigano.
ndugu yangu katika imani,
Mapigano sababu yake nini?
kwa
Na alidhnu bihi, kuidhinika mapigano, idhini yake, badiuhu, mwanzo wake, yalianzaje mapigano?
tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuneemesha kuwa ila
Adadu saraya, idadi ya vita vya saraya.
neema ambazo
Sawa, adadu saraya
leo ndugu yangu katika imani,
ni vita ambavyo Mtume lam yahdhuru harrasulu, hakuvihudhuria, ndio vinaitwaga adadu saraya. Lakini adadul ghazawati ni vita ambavyo Mtume alikuwemo na akavihudhuria, vingapi na vingapi.
ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kwani wengi walikuwa wanatamani
Lakini alqasdu fi wad'i alahjari ala almaqabiri, kusudi la kuweka mawe, kusudi la kuwekwa mawe katika makaburi.
Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala
Naona
katufikisha katika kumi la kwanza
adhina Allahu lilmuslimina, Mwenyezi Mungu alitoa idhini kwa Waislamu biqitali a'daihim, ili wapigane maadui, wapigane na maadui wao, Waislamu wapigane na maadui wao, baada muaradatihim, baada ya kumpinga Bwana Mtume linabii sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumpinga Mtume, wa idhaihim lahu, na kumuudhi kwao wao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watifaqihim, na makubaliano sasa, ala qatlihi, juu ya kumuua Mtume.
Hakika itambua
Ndiko sasa Mwenyezi Mungu akasema hawa wapondeni kabisa. Fabada alqitalu fi sanati alula, mwaka wa mwanzo hijiria vita vilianza, bisariyan, kwa vita ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa, kikosi ambacho saria ni vita ambavyo kikosi chake arsalaha rasulu, Bwana Mtume alikituma kwenda biriasati ammihi Hamza,
basi anasema
kwa uongozi wa baba yake mdogo anaitwa Hamza.
akiwa yuko salama,
Li'iradhi irin, akawaambia nendeni mkauzingire msafara likuraishi wa makuraishi rajia, ambao ulikuwa ni wenye kurejea minashami, kutoka mji wa Sham.
sema alhamdulillah, kwani
Thumma tatabaat saraya, kisha zikafuatiza zita zingine, kwa maana pakafuatika vita vingine, walghazawati, na ambavyo Mtume alivihudhuria. Asaraya, vita ambavyo vya kutumwa kadhalika vilifuatia, na vile ambavyo Mtume pia na yeye aliingia ulingoni.
wako katika haki
Wakad balagha adada sarayahu, hakika palifika idadi ya vita vyake Mtume ambavyo hakuvihudhuria 47 saria, vita 47. Wa adadu ghazawati, na vita ambavyo Mtume alivyohudhuria 27 ghazwa, ni vita 27.
Mtume sallallahu alayhi wasallam
Haya, twende.
kubashiria hali hii
Watuufia fi sanati alula Uthman ibn Mad'un, mwaka wa mwanzo alifariki kaka yake Bwana Mtume Uthman ibn Mad'un, akhu rasuli sallallahu alayhi wasallam fi ridha, ni kaka yake katika kunyonya.
Alayhi wasallam anasemaje?
Huyo alifariki. Fa amara rasulu birashi qabrihi baada dafnihi, Bwana Mtume akaashiria la, akaamrisha parashiwe maji kaburini mwake baada ya kuzikwa.
Akalatu ila
Thumma wadaa hajaran alayhi, kisha akaweka juu yake jiwe. Waqala, kisha akasema, atuallamu bihi qabra akhi, nimeweka jua jiwe ili nipate kujua kaburi la ndugu yangu. Waudfina ilaihi, na kisha nimzike juu yake mamata min ahli, atakayekufa katika watu wa familia yangu. Kwa hiyo nadhani inshallah
Hubbu dunya wa
tutakuja kuondoka na
karahiyatul maut. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii kuelezea kuwa
sawa, ndefu sharhu ni ndefu, tuondoke na sharhi yake. Naam, katika eh.
sallallahu alayhi wasallam yushiku an
wakati mwingine.